Huu ni msimu wa pili na hii ni episode ya 5 katika simulizi nzuri inayoitwa WIFI MWENYE ROHO MBAYA au Sitaki Nikuue. Katika sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo mazungumzo yalikuwa hivi. Nasikia unataka kutoa figo kwa ajili ya yule mbwa. Ushakuwa chizi wewe, si ndio? Huna akili siku hizi. Sasa nasema hivi, hakuna kutoa figo. Full stop. Nadhani tumeelewana. Hili ni swali ambalo aliuliza Messi huku akinitazama kwa hasira. Alikuwa amefura mno. Msikilizaji, ni kukaribishe sana katika episode hii ya 5, kwa maana mmeniomba sana, na kwa kuwa sina hiana, basi sehemu ya 5 hii hapa. Endelea kufuatilia kisa hiki kizuri ambacho Zamda anaendelea kutusimulia. Anasema kwamba licha ya Agi na Messi kuja juu juu, lakini hawakuweza kubadilisha kile ambacho nilikuwa nimedhamiria kukifanya ikiwa kama sehemu ya msaada. Nilidhamiria kutoa figo kwa namna yoyote ile, haijalishi nani na nani amekuja kuniambia jambo gani. Haijalishi nitaathirika vipi huko mbele. Nini kitatokea baada ya mimi kutoa figo? Kwangu nilichokuwa nakiona kwa wakati huo ni kwamba niko sahihi na ninatakiwa kutoa msaada, yaani kumsaidia Misra kwa namna yoyote ile. Kumbuka kwamba figo ni yangu, inatoka katika mwili wangu, au kuna mtu ambaye nimemwambia atoe figo na ninauliza kwamba yupo mtu wa namna hiyo? Niliwauliza nikiwa nimefura kwa hasira mno. Tatizo sio kutoa figo, wala hiyo figo ya nani? Messi aliuliza. Kwa hiyo tatizo ni nini? Unamsaidia nani? Yupi ambaye unamsaidia? Maana nikitazama sioni ustaarabu ambao amekufanyia wala kitu kizuri ambacho amewahi kukufanyia katika maisha yako. Kumbuka alikulaza hospitali kwa zaidi ya wiki mbili. Wiki mbili upo kule, halafu hakuwa na salamu wala habari na wewe. Je, mtu kama huyu ni wa kupewa figo kweli ili kunusuru maisha yake? Au ungekufa ni nani ambaye angegeuka msaada leo hii? Messi na Agi, huenda niko katika upande ambao ninyi hamuutaki hata kuusikia, lakini ukweli ni kwamba huu ni upande wangu. Ninafahamu ambacho nakifanya. Sidhani kama napaswa kuingiliwa katika maisha yangu, ukizingatia mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo upo sahihi kwa unachoenda kukifanya? Agi aliuliza. Ndiyo. Niko sahihi. Au unahisi kwamba nimechanganyikiwa? Okay, Agi, tuondoke. Sawa. Kila laheri. Tupo pale tunakusubiri. Utarudi na majibu ya kwa nini walisema mfadhili mbuzi, labda utakula mchuzi. Tupo pale tunakusubiri, alisema Messi, kisha alimshika Agi mkono na kuondoka katika eneo lile. Nilijikuta naangua kilio kama mtoto mdogo. Moyo wangu uliumia mno. Sikupenda kwenda kinyume na watu ambao walinikaribisha mjini, wakanitetea na kunichukulia kama ndugu yao katika maisha yao. Sikupenda kabisa kuona nimekuwa sehemu ya chuki kati yetu. Nilijitahidi sana kustahimili maumivu ambayo nilikuwa nayapata, lakini moyo wangu ulikuwa ukiumia mno. Sikuwa na furaha hata kidogo. Kugombana na watu ambao unawategemea kwa namna moja ama nyingine kunaumiza sana. Watakupa mawazo na muda mwingine unaweza kuhairisha hata kitu ambacho umekuwa ukikisimamia kwa upande wako. Yaani hata kama nitakuwa nawakosea ama huyu Misra atakuja kuwa mbaya kwangu, sidhani kama mtoto wake anaweza kunitenga. Sidhani katika hili, ila kikubwa ni muombe kwa Mungu ili nalo liweze kupita. Nilijiambia maneno haya ndani ya moyo wangu ikiwa kama sehemu ya kujipa nguvu ili nisonge mbele zaidi. Nilijikuta nikimtazama mume wangu ambaye alikuwa ameweka mikono kiunoni. Macho yake yaliungana na macho yangu katika kuangua machozi. Hakuwa na furaha, alikuwa akiumia pia kuona nimetengwa na watu ambao walikuwa ni watetezi wangu muda wote. Ndiyo, Na ndio maana sikutaka hili litokee. Nilijua tutafika huku, mume wangu alisema huku akinisogelea na kunikumbatia. Tunafanya kwa ajili ya Shomara. Ni yeye ndiye anatusukuma hadi sisi tuweze kufanya hivi. Nilizungumza kwa sauti upole mno. Mwili wangu ulikubali kuingia katika kumbato la mume wangu, kisha nikafutwa machozi ambayo yaliendelea kunidondoka. Haitajalisha huko mbele nini haswa ambacho kitatokea, lakini kikubwa ni kwamba nimefanikiwa kuokoa maisha ya mtu mwingine. Natamani iwe hivyo na ninaomba Mungu anisaidie. Niliendelea. Kikubwa baada ya hali nitakaa na Misra, halafu nitazungumza naye kuhusu maisha. Nitamwambia kuna hiki na hiki na pia tutaongea mambo mengi sana. Hata sijui nisemaje. Usijali mume wangu, mimi ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine. Natakiwa kutoa msaada bila kujali nini kilitokea ama kitatokea. Ndio maana baadhi ya watu wanasema kwamba tenda wema halafu pita hivi. Usitake kujifanya mjuaji baada ya kufanya wema. Kungoja shukurani ndiko kunatutumiza sana, kwa maana kuna muda matarajio yanakwenda kinyume na wema tuliofanya. Mtu unaweza ukamtendea wema lakini akakulipa kitu ambacho sicho. Nilizungumza. Kizuri ni kwamba mume wangu alishanielewa muda tu kile ambacho nilikuwa nakizungumza kwake, hivyo ilikuwa ni kama nampa mlevi pombe ili azidi kulewa. Aliniambia mambo mengi sana kuhusu Misra. Alinisimulia utoto wao na namna ambavyo wamekuwa wameishi hadi anafikia katika umri ule. Nilifarijika kuanza kumjua Misra vizuri. Niliona huu ndio ungekuwa upenyo mzuri wa kujua naishi naye kwa namna gani ili maisha yetu yawe na furaha kama ambavyo nilikuwa nataka yawe. Usiku ulipoingia, msikilizaji, tulikula kisha tukalala. Nakumbuka kuanzia siku hii ndio nilianza kufanya visomo vya usiku ili kumwomba Mungu kila kitu kiende sawa. Nilikuwa na swala zangu na kusoma baadhi ya aya za Qur'an ili kujiimarisha zaidi kiulinzi. Kwa kuwa nilipenda kwenda kutolewa figo, sikuona kama kulikuwa na shida yoyote. Palipokuwa pamepambazuka kama kawaida, tuliwahi hospitali kwenda kumwona Misra ambaye hali yake ilizidi kuwa mbaya. Hatimaye masaa yakasonga na siku ya kwenda kutoa figo ilifika. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi ambapo nilipelekwa katika chumba maalumu. Huko nilidungwa sindano ambayo ilinizimisha kwa masaa kadhaa. Nilipokuja kuamka nilijikuta nikiwa na mishono tayari. Kiungo changu kimoja cha mwili kilikuwa kimetolewa. Asante Mungu, nilisema huku nikijiangalia. Tabasamu likawa mbele yangu, maana nilikwenda kuokoa maisha mtu mwingine. Mume wangu pamoja na madaktari walikuwa wakinipongeza kwa kile ambacho nimekifanya kwao, na kwa wao kilikuwa ni kitu kizuri sana. Kusaidia mtu mwingine maishani ni miongoni mwa vitu vichache sana ambavyo binadamu wa kawaida wanaweza kuvifanya. Alizungumza mmoja mdaktari ambaye alikuwa pembeni yangu akinitazama. Yaani umeongea jambo la maana sana ambalo hatujawahi kufundishwa kokote kule, hasa mashuleni. Hongera sana binti. Daktari mwingine alisema huku akinishika kichwani. Asante, nilisema kwa unyonge. Hata ukisikia sifa zinaponza, lakini sio hizi za kupongeza kwamba umefanya wema kwa mtu fulani, hasa katika dunia hii ya kizazi cha nyoka. Nilijikuta na vimba kichwa, nikamtazama kila daktari ambaye alikuwa karibu yangu, nikapeleka macho kwa mume wangu kipenzi ambaye alinibusu katika paji. Mwili ulisisimka, nikahisi kama dunia imeitawala mimi. Kumbe ndio kwanza niliko hospitali nikisubiria maelekezo mengine kutoka kwa daktari au kutoka kwa madaktari wale. Mimi mwenyewe sina figo. Nimelitolewa tu na kumpa mtu ambaye alikuwa akihitaji, na ilikuwa ni bure kabisa. Daktari wa kwanza alizungumza. Ilinibidi nihamishe macho yangu na kumtazama vizuri. Kumbe sio peke yangu eh? Nilisema na kuweka tabasamu. Watu wema bado wanaishi, mume wangu alijibu kwa tabasamu pia. Tatizo wanaosaidia huwa wanalalamika kwamba hawajalipwa lolote kutoka kwa waliowahi kuwasaidia, ndio maana watu wanaacha kufanya wema.
Daktari wa pili alijibu, ni kweli kabisa, na wanaofanya wema mara nyingi ni wale ambao wanatambua kwamba dunia haina maana, muda wowote tunaweza kufa, maana si kitu ambacho tulikiunda sisi, na sisi si binadamu wa kwanza. Wanasema tunakula ili tuishi, ila hatuishi ili tule. Vyema ukaokoa maisha mtu mwingine kama una uwezo, ili uendako kwa Mungu upate thawabu ya kuishi vizuri, alisema yule daktari wa kwanza. Maneno yao yalinipa faraja, nikajiapiza kwamba hata ingekuwaje basi sitothubutu kusema lolote mbele ya Misra. Nitalinda mdomo wangu, sitageuza wema wangu kama kinga ya kutogombana naye, bali iwe kama sehemu ya kutambua mimi ni nani kwake. Nikajiambia kwamba sitakiwi kurumbana naye kwa namna yoyote ile. Kupitia viapo vyangu hivi ndani ya moyo wangu, nilijikuta nikiweka tabasamu katika sura yangu. Nilijiona ni kama nimesaidia dunia nzima kwa kile ambacho nimekifanya. Japokuwa nilikuwa ni kitu kidogo, lakini kwa upande wangu mwingine kilibeba maisha ya mtu. Pole sana mke wangu, mume wangu alisema huku akinitazama na kunipa busu la pili katika paji langu la uso. Asante, nakupenda Shaibu. Nakupenda sana mahabuba wangu. Uzuri wako au uzuri wa sura yako unasadifu kila kitu ambacho kipo moyoni mwako. Jamani, mume wangu, naona aibu. Utanisifia nyumbani. Hapana mke wangu, unajua una macho mazuri, macho ambayo yanatazama watu wanaohitaji msaada ili uweze kuwasaidia. Ni watu wachache sana ambao Mungu amewapa macho kama ya kwako. Mungu wangu jamani, tazama hata midomo yako. Ukiona kwa mara ya kwanza utajua tu kwamba una midomo ya kuvutia. Midomo hii Mungu aliiumba kwa ajili ya kuzungumza kuhusu wema, kuzungumza kuhusu msaada, maana ulipambana ili kuokoa maisha Misra kupitia midomo hii. Masikio yako yamezibwa na pamba kali ambazo hazitaki kupitisha sauti nyingine, bali kutaka kutoa msaada. Sura yako upole inadondosha chozi la kwa nini watu wakuzuia kutoa msaada. Labda nikuambie kitu Zamda. Mume wangu aliniambia na kukaa kimya. Akanitazama kuanzia miguu hadi usoni, kisha akaendelea kuniambia, dunia yangu ipo mikononi mwako. Nitapambana na wewe kwa kila hali na mali. Nakupenda, nakupenda na ninakupenda, na asante kwa kuja katika maisha yangu. Alinipiga busu lingine mdomoni. Msikilizaji, asikwambie mtu, hakuna kitu kizuri kama kuonesha unapendwa mbele za watu. Hakuna raha kama mwanaume ambaye unampenda kwa dhati anatamka maneno ya kukusifia kuanzia ulivyo hadi tabia yako. Nilihisi amani ndani ya moyo wangu, sikujutia hata kile ambacho nimekifanya. Nilijiona ni mwanamke komando na shupavu haswa. Nilijiona nina kila sababu ya kuiambia dunia kwamba mimi ni Zamda ambaye nina mwanaume anayeitwa Shaibu. Tena sio mwanaume tu, bali ni mume wa ndoa. Naye ananiita mke wangu. Na si mke wangu kama ilivyokuwa kwa mwanamke asiyeolewa halafu anapenda kuitwa mke wangu bila kujua inamaanisha nini neno mke. Msikilizaji, kama wewe ni mwanamke ukiona unaitwa mke wangu wakati hujaolewa, jifikirie hili kundi ambalo mimi nilikuwepo. Hawezi kuwepo mwanamke asiyeolewa. Yeye atakuwa katika kundi la mkeka, yani mkeka wangu, sio mke wangu. Maana unakaliwa halafu unanyanyuliwa na una thamani sana hadi pale ambapo utakapoolewa. Nadhani tumeelewana vizuri. Kitendo cha mume wangu kunipa busu kilifanya madaktari ambao walikuwa pembeni wamenizunguka kitanda au wamekizunguka kitanda huku wakiwa na vifaa vyao, waliendelea kutazamana. Nasi tulikuwa katika mahaba mazito kupongezana kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa siku ile ambapo taratibu nyingine ziliendelea kama kupandikiza ile figo katika mwili wa Misra. Jopo la madaktari ambalo lilikuwa makini liliingia kazini kuanzia muda ambao walitoka katika chumba changu hadi siku ya pili na tatu. Lilikuwa ni zoezi zito sana, lakini kwa umakini mkubwa walifanikiwa kuipandikiza figo ile huku taratibu nyingine zikifuatwa. Furaha ilikuwa upande wangu mara baada ya kusikia kwamba Misra ameanza kupata unafuu, na hii ilikuwa ni kama wiki 3 mbele, wakati bado tukiwa pale hospitali. Nilifurahia kwa kweli. Kwa kuwa kwangu hakukuwa ni shida, basi nilianza kuruhusiwa na nilienda kumwona Misra wangu ambaye alikuwa amelala kitandani akiendelea na matibabu madogo ambayo yangemsaidia kuwa imara zaidi. Hongera na pole kwa kuugua, nilisema huku nikimtazama. Nikimtazama katika miguu yangu kulikuwa na Shomara ambaye nilimpakata. Asante sana, nashukuru sana, na sikutegemea kama Zamda ungeokoa maisha yangu. Nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia, aliongea Misra huku akidondosha machozi kama mtoto mdogo. Alikuwa na umizo na matendo yake nyuma. Alikuwa na umizo na kiburi pamoja na jeuri ambayo aliwahi kunionyesha hapo kabla. Usijali bwana, kila kitu kishaisha, ndio maana nimechukua maamuzi dhidi yako. Asante pia na kaka, ubarikiwe kaka yangu, alisema na kumtazama mume wangu ambaye alikuwa amesimama karibu na mlango. Basi furaha ilitawala katika chumba kile, kila mmoja alikuwa na furaha katika moyo wake. Sio mimi Shaibu wala Misra ambaye alishindwa kufurahi. Nyuso zetu zilionyesha kwamba tulikuwa na furaha mno, kitu ambacho nilikuwa nakitaka cha kurudisha furaha katika familia yangu. Nilikuwa nimekamilisha, lakini shughuli ambayo ilikuwa imebakia ni kudumisha furaha ile kwa muda wote ambao ningeishi duniani kama wifi wa Zamda. Nakumbuka pale hospitali tulikaa hadi katika mwezi wa 8 mwishoni hivi ndipo tulipata kuruhusiwa, lakini muda wote hatukumuona Messi wala Agi. Walikuwa wameninunia na hawakutaka kabisa kusikia lolote kuhusu mimi wala kujua naendeleaje. Kuna muda nilikuwa naumia, ila nilijiambia kwamba mimi ni mshindi na ipo siku atakuja kunielewa. Nilikuwa nina maana gani katika kumsaidia mtu ambaye wao wanamuona na kumuhisi vibaya. Kauli hii ilinipa nguvu. Basi tuliondoka tukiwa kama watu wenye furaha. Hakuna sehemu nyingine ambayo tulienda zaidi kwa mume wangu. Tulirudi nyumbani tukiwa kama familia. Hii ndio ilikuwa njia nzuri ya sisi kuishi pamoja. Baada ya kufika nyumbani tulimkuta dada wa kazi ambaye mume wangu alimchukua wakati mimi nikiwa niko hospitali napata matibabu. Alikuwa ni mwanamke wa miaka 23 hivi, hakuzidi hapo. Aliitwa Lucy. Uzuri ulikuwa ndani yake. Kazi ya Lucy pale nyumbani ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba anapika chakula katika kipindi chote cha maisha yetu ya ugonjwa hadi tunarudi nyumbani. Lakini pia angefanya kazi za ndani kama vile kuosha vyombo, kudeki, kufua na kazi nyingine kama ilivyokuwa kwa dada wa kazi wengine ambao wanafanya kazi majumbani mwa watu. Sasa siku ambayo nilirudi kutoka hospitali, Messi na Agi walikuja pale nyumbani. Hawakuwa na lingine zaidi ya kutaka kunipa pole pamoja na kumrudisha Misra kufuatia kile ambacho kiliko kimetokea. Msikilizaji, walikuwa wameingizana mida saa 1 usiku hivi, hivyo walikaa hadi muda chakula, na ulipofika muda ule tukala kwa pamoja huku tukicheka mno. Kwa muda wote huo ulionyesha kama hawakuwa na kitu ambacho kimetokea, ila walipoamua kulianzisha, alianza Agi kuzungumza kwa sauti ya upole ambapo alisema, Zamda. Abe. Niliitika na kumtazama kabla ya kuhamisha macho hadi kwa mume wangu ambaye nilimkonyeza kidogo, kisha nikalaza shingo yangu katika bega lake ikiwa kama kudeka hivi. Najua hukutegemea kama sisi tungefika hapa leo. Ndiyo Agi, hata mimi nimeshangaa sana maana hamkuja hospitali kwa kipindi chote. Kweli kabisa. Hatukuja kwa sababu ulitukera, ukatutibua na kutufanya sisi sote ni wajinga, Messi alijibu kwa hasira. Kama ambavyo amesema Messi, hatukuwa tumekubaliana kwa kile ambacho umekifanya ama uamuzi ambao umeuchukua, ila tulikaa chini tukajisuta sisi wenyewe na kusema tumetoka mbali, tunahitaji kukuchukulia kama ulivyo na si tutakavyo sisi, kwa sababu wewe ni Zamda na hakuna mwingine. Halafu mimi ni Agi na yule pale ni Misra na huyu ni Shaibu. Tupo sawa, Ila hatufanani. Vyema tukaheshimu mapungufu ya kila mmoja wetu ili tuweze kufika mahali. Hapana Agi, hata usijali. Unajua mlikuwa sahihi, tena mlikuwa sahihi kwa asilimia kubwa sana. Na sidhani kama ni kitu kibaya kwa mlichokifanya, ijapokuwa kwa namna moja ama nyingine niliumia, ila ndio hivyo tena, mlikuwa sahihi. No, hatukuwa sahihi hata kidogo. Kwanza mnisamehe sana, maana mimi ndio Otto von Bismarck, kiongozi mkuu wa kuchagua nini kifanyike na nini kisifanyike. Anyway, Misra. Messi alisema na kuweka kituo, kisha akamtazama Misra ambaye alikuwa kihema. Misra baada kuitwa aliitika, akahamisha macho yake kutoka katika chakula hadi kwa Messi ambaye alisema, unajua huku mbinguni hakuna pepo wala moto? Lilikuwa ni swali ambalo tulishindwa hata kumuelewa alikuwa akimaanisha kitu gani. Kila mmoja akampa umakini zaidi kumsikiliza, maana ni mara chache sana watu kama wa aina ya Messi wanaokanusha uwepo wa moto na pepo kupata kuonekana katika ulimwengu huu. Hapana, sijajua, Misra alijibu na kigugumizi kidogo juu yake. Hawezi kujua kama unamchukia mtu bila sababu ya msingi, ila ninachotaka kumaanisha ni kwamba stori kuhusu moto na pepo vipo kwa lengo moja tu, kutaka watu wafanye wema, waishi kwa amani katika maisha yao. Sijui kama unanielewa vizuri. Bado sijakuelewa vizuri. Kwa nini? Hii ni dunia, dunia ambayo kila kiumbe anamtegemea kiumbe mwingine. Kwa hiyo unapomfanyia ubaya mtu, basi jua unaangamiza idadi kubwa viumbe. Ndio maana wanaoamini katika moto wanajua watu wanakwenda kuchoma moto tu. Unatambua sisi tupo chini ya nini? Na ni nini ambacho tunakitegemea? Kivipi? Si tupo chini ya dunia? Safi. Na ulishawahi kusikia Mungu aliumba ulimwengu? Ndiyo, niliwahi kusikia. Ilikuwaje? Sijui, maana hata sikusoma kuhusu jiografia. Sikusoma hata. Messi, mbona unazunguka sana? Mwambie ili tuendane na muda. Masuala ya mbingu na moto, sijui pepo inaingiaje sasa? Aliuliza Agi huku akionekana kuwa na hasira mno. Kuongea kwa Agi niliona kama ameniongelea kwangu, maana sikutegemea kama Messi ambaye ni malaya changu doa tangu nimfahamu eti aanze kusema kuhusu moto, mara pepo, sijui mbingu. Yani akawa amenivuruga, halafu nikaanza kuona liowa, yani kumsikiliza. Nilimwona kama mwalimu wa hisabati ambaye aliingia darasani majira saa 8, yani muda wa wanafunzi kutaka kurudi nyumbani au muda wa wanafunzi ambao wamechoka. Hapana, muache. Huenda hiyo ndio njia nzuri ambayo anaweza kutuelimisha. Mume wangu alizungumza kisha akanipapasa kichwani kwa mkono wake wa kulia. Nilihisi amani na raha mno moyoni. Kutojua historia vitu mbalimbali ndiko kunatufanya tusiwe watu wema na bora kila kukicha. Naombeni mnisikilize, huenda nikawa na maana ya msingi kuliko hata ambavyo mnataka nizungumze. Messi alisema. Kilichokuwa kinaandaliwa na Messi katika kichwa chake ni yeye mwenyewe ndiye ambaye alifahamu kilikuwa ni kitu gani. Hakuna mwingine ambaye alifahamu. Ingawaje nilikuwa najua Messi alikuwa ni msomi, ila sikujua kama alijua kuhusu masuala ya ulimwengu kama ambavyo alianza kutuambia. Messi aliendelea kwa kuwa mhusika mkuu hapa. Basi alianza kuzungumza tu mama. Mume wangu alisema, Messi, endelea kwa kuwa mhusika mkuu yupo hapa, basi zungumza tu mama. Mume wangu alisema. Kusema kwake kukampa nafasi Messi ambaye alisema, isitokee siku ukafanya ubaya na ukaimani kwamba utakuwa umeisha katika maisha yako. Kama ambavyo wema umekuwa ukitembea, ndivyo ambavyo ubaya pia umekuwa ukitembea na kuishi. Mbinguni hakuna pepo wala moto, bali kuna adhabu kwa kila nafsi na kuna starehe kwa kila nafsi. Sisi binadamu wa kawaida na viumbe wengine tupo chini ya ulimwengu, yaani dunia. Ni ulimwengu ambao ipo siku utakufa kwa kuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa kwa binadamu wengine. Messi alikaa kimya.
Akaonekana kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo hivi. Hakukuwa na mtu ambaye alitaka kumwongelesha. Tuliamua kumpa uhuru wa kufikiria ili aendelee kuzungumza. Kama ambavyo tulivyompa uhuru, ndiye naye alipata nafasi ya kuendelea kusema. Babu yangu aliniambia haya. Naye aliambiwa na babu yake kabla babu yake kuambiwa na babu yake, hata kabla ya ujio wa Waarabu na Wazungu. Babu alisema kwa kuwa sisi tupo chini ya ulimwengu huu, ni kwamba tutautegemea ulimwengu huu kwa kila kitu, kama vile mvua, jua na kadhalika. Ndio maana tukipatwa na matatizo tunaangalia juu angani kwa kuamini huko kuna Mungu, ila ukweli sio hivyo. Ama muda mwingine tunainamisha vichwa chini na kuabudu kwa kuamini kwamba Mungu yupo, ila tunazungumza na ulimwengu kwa kuwa huo ndio tunautegemea sana. Messi aliweka kituo. Nikajiona nina kila sababu ya kutoa kichwa katika bega la mume wangu kisha kujiweka sawa ili nipate kumsikiliza vizuri. Alikuwa akiongea kitu gani kipya kabisa ambacho ndani ya maisha yangu sikuwahi kukisikia na wala sikutegemea kukisikia, lakini wanasema safari moja huanzisha nyingine. Messi siku hii aliamua kutufundisha haswa. Alitufunda haswa. Ndiyo, ili sisi tushibe, basi lazima ulimwengu ule na ndio utupatie na sisi chakula. Yaani unavyoona mvua inanyesha, basi ulimwengu umekula chakula chake. Ni kitu kirefu sana. Nikisema nikueleze hapa, nina imani utadondosha machozi na hatutafikia mwafaka wa hili. Sasa Misra alimuita Misra ambaye alimtazama Messi kwa jicho la upole kisha akaitikia. Abe, naomba nirejee katika kauli yangu hapa kabla nilipokuambia kwamba viumbe wanategemeana. Kama ambavyo sisi tunategemeana, ulimwengu hutupa mvua na jua, ndivyo ambavyo viumbe wengine wanategemeana kula kupitia sisi. Yaani tunakula chakula kwa sababu tuna viumbe wengine tumboni ambao ndio wanatufanya tuwe na njaa. Huwezi kuhisi njaa endapo viumbe hawa wasipolalamika. Na ndicho ambacho kinatokea hata kwa ulimwengu. Ulimwengu hauwezi kutupa jua ama mwanga au mvua endapo binadamu hawatalalamika kuhusu mvua. Sisi tukilalamika inakuwa ni njaa kwa ulimwengu ama dunia. Hivyo kama anahisi njaa lazima atakula. Anapokula basi anatupa sisi neema. Hivyo kula kwako muda huu kuna wapa viumbe wengine neema huku tumboni. Alikaa kimya Messi huku akitutazama mmoja baada ya mwingine. Pumzi nzito ilishushwa na Misra ambaye alimtazama mume wangu kwa sekunde kadhaa na kurudisha macho kwa Messi. Sasa nilifunga swala vizuri na kumtazama Messi ambaye alikohoa kisha alisema, babu aliwahi kuniambia kwamba zetu zimeshindwa kutuambia vizuri kwa nini watu wanaungua moto. Kwa nini watu wanakwenda peponi, badala yake wamesema tu ukifanya wema unakwenda peponi, halafu ukifanya mabaya unakwenda motoni. Wako sahihi, ila ongeza na hiki hapa. Watu wanakwenda huko katika makazi ya milele wakiwa kama nafsi. Nafsi hizi zipo zitakazotumikia adhabu, lakini haitakuwa ya kifo, bali ni ya muda fulani. Kwa nini wapewa adhabu ya muda fulani hivi? Niliuliza. Ewa, hata mimi nilimuuliza babu hili swali, na ni swali ambalo nilikuwa nalitaka mimi. Ni kwamba hapo mwanzo niliwaambia kila kiumbe anategemewa ndani yake na nje yake pia. Yaani kwa mfano, wewe hapo Misra unategemewa nje na mtoto wako, halafu ndani unategemewa na viumbe ambao huwajui. Ukifanya wema kwa mtu fulani, basi fahamu hujamfanyia yeye pekee, bali umefanya kwa viumbe wengine pamoja na watu wake wengine wa karibu. Ukifanya ubaya kwa mtu fulani, ule ubaya utamwathiri hadi kiumbe mwingine ambaye anategemewa na huyu mtu. Kwa hiyo thamani inajumlishwa. Mfano, kama ulikuwa umemuua mtu leo, inapigwa hesabu miaka ambayo huyo mtu angeishi pamoja na miaka ambayo angesaidia watu wengine. Kama Shomara angeishi miaka 40, Basi angesaidia watu wangapi? Nao watu wangesaidia watu wangapi? Hadi pale ambapo angekufa? Utatumikia miaka hiyo kwa muda wote, yaani kama alikuwa na viumbe 40 ambao wangeishi miaka 40, je, hao viumbe wangesaidia watu wangapi kwa miaka hiyo 40? Kwa hiyo hapo ndipo hujumuishwa na kugeuzwa kuwa adhabu. Ndio maana unaambiwa ogopa sana kuhusu kumfanyia mtu mwingine mabaya, maana laana yake inakuwa kubwa kuliko kawaida. Misra. Messi alitoka kimya kwa mara ya pili na kumtazama Misra. Niliona Misra akishusha pumzi kwa nguvu, akamtazama Messi ambaye alikuwa tayari kushusha waraka wake mwingine wa mawaidha. Sijui alikuwa ni mawaidha au mahubiri, yeye alikuwa nafahamu. Misra baada ya kuitwa aliitika, "Abe, umri wako na vitu ambavyo unavifanya haviendani kabisa. Isahau dunia kama sehemu ya kuishi milele, kisha ikumbuke dunia kama sehemu ya kupita na kuondoka. Mimi na wewe ni nafsi tu. Usithubutu kuiumiza nafsi ya mwenzako. Tunakwenda kunatisha sana. Usifanye nafsi yako ikajutia kuwa katika mwili wako. Tenda wema. Mchukulie Zamda kama binadamu wa kawaida. Nakwambia haya kwa sababu mimi ni mwema sana. La hasha. Ninakwambia haya kwa sababu mimi si mwema sana, ila nakwambia haya kwa sababu dunia ina karma. Wewe una mtoto mdogo, bahati mbaya ni mwanamke, atakuja kuwa na mume. Na kuuliza, ungetamani mume wako apitie haya kwako? Messi aliuliza. Misra alishindwa hata kutoa jibu zaidi ya kuanzisha kupiga magoti. Machozi yalimtoka. Alishindwa kustahimili kile kitendo ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Alijiona kuwa ni mkosefu na anahitaji msamaha mkubwa. Nisamehe Zamda. Nisamehe kaka yangu. Sikujua kama ningefika huku katika maisha yangu. Sikujua kama ningekuja kusaidiwa na mtu ambaye nilimsema muda wote, nilimjibu vibaya. Nisamehe sana. Maneno haya aliyazungumza huku machozi yanamdondoka. Shaibu ambaye alikaa kimya muda mrefu alimtazama ndugu yake kisha alisema, sitegemei kama maisha ambayo uliishi mwanzo yatakuja kujirudia katika maisha yako ya mbeleni. Sina mambo mengi, kila kitu kimezungumzwa na Messi na sidhani kama natakiwa kuongezea jambo, maana nitaharibu. Hili limepita kama kuzungumza, tayari tumeshazungumza. Kilichobaki ni sisi kuishi maisha ya amani. Shaibu alizungumza. Baada ya maongezi ya muda mrefu huku nikiombwa msamaha, nikachukuliwa kama ni kitu cha kawaida na tunaweza kuyaanzisha maisha mengine ambayo yanaweza kuwa bora kuliko haya leo. Mume wangu akaamua kutufungulia maduka mawili ambapo mimi nilikuwa katika maeneo ya Kivukoni nikiuza simu na Misra alikuwa Mji Mwema akiuza baadhi ya nguo. Biashara ikawa nzuri, kila mmoja alifanya biashara kwa hodari wa hali ya juu. Kwa kuwa Misra alikuwa na connection na watu wa India, basi alizungumza nao. Hawa ndio walikuwa wakileta simu pale dukani na muda mwingine yeye alikuwa akifuata huko huko India kwa msaada wa mume wangu. Tukawa tunafanya biashara kana kwamba hatukuwahi kuwa na utofauti hivi. Kuna siku ambazo yeye alikuwa akija dukani kwangu na tulizungumza mambo mengi kuliko kawaida. Hapa stori za pale zilikuwa zikauki. Tungepiga umbea, tungechambua watu, tungecheka kwa pamoja. Yaani ule wifi ambao nilikuwa na utamani muda wote katika maisha yangu ukaja kupatikana kabisa. Nilikuwa na amani mno. Misra naye hakuacha kuniambia kwamba wifi nakupenda. Unajua alienda na kurudi kama unavyoelewa, mtu akiwa anakupenda atakwambia mambo mengi mbalimbali. Basi mwaka 2022 ambao ulikuwa na mambo mengi kwa upande wangu ukakatika. Nikamshukuru Mungu. Nakumbuka mwishoni wa mwezi huu pia tulifanya sherehe pale nyumbani ikiwa kama sehemu ya baraka kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni sherehe kubwa tu, kina Messi na wenzake walifika na tukafurahi kwa pamoja hadi ilipoisha. Kukatika kwa mwaka 2022 kulifanya kuingia kwa mwaka 2023. Nikaimani kwamba huenda mwaka huu utakuwa na mafanikio kwa upande wangu.
Mwaka huu kwa upande wangu ulikuwa ni mwaka mbaya kwa kiasi fulani, kwa sababu niliugua sana, hasa katika miezi ya mwanzoni. Kuugua kulifanya kila kitu katika maisha yangu kubadilika kwa namna moja au nyingine. Nikawa ni mtu ambaye muda mwingine nawaza kuhusu lini nitapona. Sikujua ni ugonjwa gani, ila ilikuwa ni kama ikifika jioni tumbo linakata kuliko kawaida. Alafu muda wa kwenda kulala kwenye saa 4 lazima ningeenda chooni. Huko ningekaa labda kwa lisali moja hivi. Nilichokuwa kina nikalisha hakikuwa kingine bali ni kutokwa na uchafu katika sehemu yangu ya siri, yani haja ndogo. Sikujua shida ilikuwa ni nini. Kwa nyakati za mwanzoni nilikuwa namwambia mume wangu tumbo linaniuma sana, lakini ikafika muda ilibidi mwenyewe nisogee kwenye hospitali. Nakumbuka hospitali waliniambia kwamba huenda ni mabadiliko ya mwili tu. Daktari aliniuliza, ulishawahi kupata hedhi? Ndiyo. Na ute wa uzazi je? Ndiyo. Basi kuna uchafu katika mfuko wa uzazi, ila utakuwa sawa. Kwa hiyo nitashika mimba ama sitashika? Kwani ulishawahi kupata mimba hapo kabla? Hapana. Niliwajibu hapana, maana hata ile mimba ya yule kiumbe wa ajabu sikuwa nimeipata katika mazingira kawaida, hivyo sikuhesabika kama ilikuwa ni mimba, au sikuihesabia kabisa kama ilikuwa ni sehemu ya ujauzito. Daktari aliniambia kwamba huenda ilikuwa ni mabadiliko ya tumbo kwa ajili ya kupokea mimba ili niweze kupata mtoto. Nikajawa na furaha. Ilikuwa ni habari ambayo niliona napaswa kumshirikisha mume wangu, maana hata naye alikuwa anatamani kuwa na mtoto katika maisha yake. Kosa nikalifanya katika kuwasilisha habari hii. Kwangu nilitumia muda wa chakula na sio muda ambao tulikuwa chumbani. Siku hiyo mume wangu Misra pamoja na mimi tulikuwa katika meza chakula, huku Lucy pamoja na Shomara wakiwa wanatazama runinga, maana wao walishakula mapema tu. Nakumbuka ni Misra ndiye ambaye alikuwa ameanzisha mazungumzo kwa kusema, Wifi, umekuwa ukiugua sana tumbo, kulikoni? Unataka kumleta mchumba wa Shomara nini? Jamani, halafu umenikumbusha. Umekumbuka nini mke wangu? Mume wangu aliniuliza huku akinitazama usoni. Nimeenda hospitali leo, maana si unajua tena naugua sana. Imekuwaje? Wameniambia kwamba naweza kushika mimba, yani nina raha mno. Mume wangu suni utaitwa baba. Nilisema kwa kujiamini huku nikimtazama Misra ambaye pia alikuwa na furahi. Mume wangu naye alikuwa na furaha mno. Kumbe wakati sisi tunatabasamu, yaani mimi na mume wangu, upande wa Misra ile kauli ilikuwa kimkera mno. Hakupendezwa na kauli hii. Alichokuwa anahitaji ni mimi kuwa mgumba nisiweze kabisa kushika mimba, kwa sababu ilikuwa ni kutaka kumiliki zile mali endapo tu mume wangu angefariki. Tamaa ilikuwa mbele yake. Tamaa hii ilimfanya awe anacheka usoni, lakini moyoni alikuwa anaumia mno. Msikilizaji, haya ndiyo malipo ya binadamu. Basi siku zikasonga na mimi sikuacha kumshirikisha Misra kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu nilikuwa sifahamu ndani ya moyo wake kitu gani ambacho alikuwa kikiwaza. Hata hivyo hakuonyesha dalili yoyote ya yeye kubadilika, yani hata chembe ya dalili hakuonyesha. Alikuwa ni mtu ambaye kama nikikutana naye naweza kupiga naye story kuhusu uzazi na mambo mengine, basi nikawa wazi kwake kwa kila kitu. Tukawa tunafurahia mno maisha. Jamani, asionyeshe kama alikuwa na chuki na mimi, yani hakuwa anaonyesha kabisa. Mume wangu naye hakuacha kuzidisha mapenzi kwangu, alikuwa akinipenda mno. Alikuwa ni mtu ambaye anapambana na mimi kwa hali na mali, lakini siku moja ikatokea kisa kidogo hivi ambacho kikaja kuzaa ugegai pale nyumbani. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023 asubuhi ya saa 4, ambapo mume wangu, mimi, Misra pamoja na Shomara tulikuwa katika meza ya chakula. Ghafla nikahisi kichefuchefu, mate yalinijaa mdomoni, uvumilivu ukanishinda, niliinuka na kwenda kutapika. Itakuwa mimba hii? Na aliniambia kwamba ana dalili zote za kupata ujauzito.
Kaka, mimba tena? Ndiyo. Na hivi nyumba imepoa, sipati picha? Itachangamkaje? Kaka, kwa hiyo unataka mtoto? Kwani kaka upo tayari kwa mtoto? Aliuliza Misra. Swali lake nililisikia nikiwa jikoni katika sink la kuoshea vyombo. Ah, da Misra, kwa nini sitaki mtoto? Naona kama mwanangu anakwenda kuchukiwa. Naona kabisa. Misra alisema kwa sauti ya upole. Kauli yake ilimkera sana kaka yake, yaani mume wangu, ambaye alimtazama Misra akamuuliza, umeshaanza mambo yako ya kijinga, si ndio? Tumchukie mwanao kwa kosa gani? Nini haswa ambacho amekifanya? Acha kuwa na mawazo potofu mdogo wangu. Kila mmoja hapa atakuwa kama mwanangu. Mbona mimi siko hivyo? Shaibu alisema. Niliporudi kutoka kutapika nilikuta mada hii imefunikwa, na hata nilipouliza walikuwa wanazungumza kuhusu nini walinirusharusha tu. Mume wangu hakuwa tayari kuniweka wazi kuhisi ama kudhani kwamba ningechukia. Kwa kuwa nilishasikia kila kitu, sikutaka kuanzisha tena mada ile, zaidi ni kuendelea kula. Lakini kuanzia hatua hii nikajua kwamba kuna kitu ambacho kinaandaliwa na huenda kikaja kuwa sumu huko mbeleni, ila nilijiambia kwamba acha tuone kesho yetu itakuwaje. Muda wa mimi kwenda kazini ulipofika, nilienda kazini huku mume wangu akiwa amenipakiza kwenye gari lake, kwa sababu naye alikuwa akielekea kazini kwake. Tulikuwa njiani. Niliona huu ndio muda mzuri wa mimi kuanzisha mazungumzo ili kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea muda ambao walikuwa wanaongea baada mimi kuondoka. Nahisi kama nina mimba ila sina hakika sana, nilisema na kumtazama mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu nimetapika, ila hata hivyo nimemsikia Misra ameongea kauli ambayo sijaipenda hata kidogo. Ah, Misra tena? Usijifanye kama hujui mume wangu. Inawezekanaje mimi nikasikia alafu uko pale mezani usisikie chochote? Yaani Misra anahisi kwamba nitakwenda kumtesa mtoto wake. Ina maana mimi nimekuwa mtu wa aina hiyo kweli? Come on Zamda, achana na Misra. Yule ni mtu ambaye mdomo wake hauangalii nini cha kuzungumza. Kama ukiwa na mimba na mtoto akija, sidhani kama itakuwa sehemu ya kumtenga mwanae. Ni wasiwasi wake tu. Mume wangu, Misra ataniamini lini? Au kuna nini ambacho anakihitaji labda? Basi ongea naye vizuri ili haya mambo yasiendelee tena, nilisema. Kwa kuwa wanaume hawapendi sana kuzungumza hasa kuhusu mambo yao ya kifamilia, mume wangu alikwepesha mada hii na tulianza kuzungumza kuhusu mada nyingine kabisa za kibiashara ambazo hizi aliziongea kisawasawa, huku akinishauri kufanya na kuzingatia mambo kadha wa kadha huko mbeleni. Dunia inakwenda huko na kuna mtandao wa kuuza simu zote za mtumba. Watu wao wananunua kupitia mtandao huo. Yaani kama una simu yako umechoka, unaiweka mnadani, halafu maisha yanasonga. Kwamba unataka kuanzisha? Ndiyo, kwa sababu watu sasa hivi wananunua vitu mtandaoni na dunia inakwenda huko sasa. Iko kasi sana katika maisha ya kidigitali. Unataka kuanzisha lini? Kila kitu kipo katika mchakato wake, ila utaanza kufanya kazi mwezi Disemba mwaka huu. Oh, sawa, hongera. Asante. Alafu mbona hujafurahia? Anyway, najua nini nikifanye ili kurudisha furaha yako. Najua nitafanya kitu ambacho ni amazing, alisema mume wangu. Sikujua dhumuni lake lilikuwa ni nini, ila alikuwa ni mtu mwenye furaha kuliko hata kawaida. Na wakati yeye ana furaha, kwa upande wangu hiyo furaha sikuisikia kabisa. Muda wote nilikuwa nawaza kuhusu kauli ya Misra, nilijikuta naumia kichwa hadi nafika dukani kwangu sikuwa sawa kabisa, ila nashukuru Mungu nilifanikiwa kufungua na kuanza biashara kama ilivyo kawaida. Siku hii niliuza kuliko hata nilivyokuwa nadhani. Biashara ilikuwa nzuri sana, hata jioni ilipofika nilikuwa na pesa za kutosha tu. Uzuri ni kwamba mume wangu alinipitia na kunichukua huku akiwa na zawadi ya saa. Ilikuwa ni saa dhahabu ambayo hata sijui alinunua bei gani, lakini sio chini milioni 2 au 3 kwa jinsi ambavyo ilikuwa inang'aa. Natumaini sasa moyo wako umefurahi, si ndio? Aliniambia mume wangu huku akinikumbatia. Jamani mume wangu, unajua sikutegemea hii kitu. Nafanya haya kwa kuwa najua unapitia wakati gani. Sasa ukinipa mtoto utafurahi mara mbili ya hapa. Jamani mume wangu, kwa nini umekuja kunifanya nijihisi mimi ni mwanamke pekee ambaye napendwa katika ulimwengu? Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Usipotabasamu basi fahamu kwamba hata mimi siwezi kutabasamu, na ndio maana nimeapa kulinda tabasamu lako kwa namna yoyote ile, mume wangu alisema. Kisha alinipa busu. Kisha hao tulienda zetu nyumbani ambako tulimkuta Misra akiwa tayari amerudi. Alikuwa sebuleni akitazama runinga. Nilitazama kila kona sebure kama nitamwona Shomara, lakini sikufanikiwa kumwona, kitu ambacho kiliniweka njia panda, kwa kuwa nilishazoea kumwona akiwa na mwanae mara nyingi, hasa kwa muda ambao huwa wanaangalia runinga. Shikamoo kaka. Marahaba. Shomara uko wapi? Amelala. Kulikoni? Hakujibu tena Misra, ila aliishia kunitazama kwa jicho kali mno, jicho ambalo liliambatana na hasira mara tu baada ya kusalimiana na kaka yake. Uvumilivu ukanishinda, maana sikuwahi kumuona akiwa katika jicho lile au katika aina ile, ukizingatia kwamba hatukuingia katika ugomvi tangu palipokucha. Ilinibidi nimuulize kulikoni ili nipate kujua. Si wanasema mtakacho uvunguni sharti ainame? Basi niliinama ili kufahamu kweli. Wifi, kuna lolote? Alikaa kimya pasi hata kuzungumza. Wifi, kuna... Nilitaka kuuliza swali la pili, lakini alikuja juu juu na kusema, kelele, niache kwanza nafikiria vitu vyangu. Mume wangu aliguna, maana hata yeye hakuelewa ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea. Unafikiri kuhusu nini tena wifi yangu? Niliuliza kwa mara ya pili. Mchezo ambao unataka kucheza sio mzuri. Tafadhali fanya yote ila sio kucheza na biashara yangu au damu yangu. Misra alizungumza kwa hasira sasa. Macho alikuwa ameyatoa haswa, ikidhihirisha kwamba alikuwa amechukia kweli kweli, tena chuki ile ya kiwango cha mwisho. Basi msikilizaji, nilikaa kumtazama na kufikiria kwa sekunde kulikuwa na jambo gani haswa hadi aje na mada kama ile ambayo sikudhani wala kutegemea kama ingezaliwa. Mume wangu naye aliishiwa hadi na nguvu. Ilinibidi nimuulize kuna nini kinaendelea? Mwaya, nina taarifa zako. Upo? Taarifa zipi? Najua unazijua, na hata nikikwambia ni sawa na kujisumbua tu. Hapana, bora ukasema tu. Nina taarifa zako, nimeambiwa na Winnie, pia Ray, alafu kitu ambacho kinaendelea kwa mwanangu na biashara yangu ni cha kweli. Sasa jifanye unajua. Haki tena, sitajali wewe ni nani, umefanya mangapi kwangu, nitakuja kukubadilikia dakika sifuri wewe na hutakaa uamini kama mimi ni Misra. Alisema Misra huku akija juu. Ndita zilikuwa zimejichora katika paji lake la uso. Kuna nini Misra? Acha kujifanya kwamba hujui. Si kama unanisikia vizuri. Acha kujifanya kama hujui. Unachokifanya siku nikija kufanya mimi sitaki nionekane mbaya. Nina roho mbaya kuliko hata unavyonifikiria. Mimi ndio wifi mwenye roho mbaya. Waulize wanaonijua vizuri, watakuambia mimi ni nani. Nimemaliza, Misra alisema, kisha aliondoka zake. Sikujua alikuwa akimaanisha nini, ni taarifa zipi ambazo alikuwa ameambiwa na Winnie pamoja na Ray ambao walikuwa ni marafiki zake wakubwa. Mara kadhaa walikuwa wakija pale nyumbani kisha tunacheka. Chakula cha pamoja kinapikwa na tunakula, kisha hao wanaondoka zao nyumbani kwao. Sikuwahi kugombana nao kwa namna yoyote ile. Sikuwahi kugombana nao kwa namna yoyote ile. Sikuwahi kutemeana nao shiti wala kutaniana zaidi ya kucheka pale panapobidi. Sikuwahi kuwaambia kitu chochote kuhusu Misra, kiwe kibaya ama kizuri. Hata hivyo sikutaka mazoea nao, maana wanasema mazoea ni kuzoeana.
Wangenizoea sana, najua wangetaka kunijua hapo, na ndipo tungeshushiana heshima, na sikutaka hilo litokee. Mume wangu, umemuelewa ndugu yako? Nilimuuliza mume wangu ambaye aliweka mikono kiunoni. Nahisi kama kuna kitu kinaendelea. Kipi hicho? Ni wiki sasa hajaleta mahesabu hapa nyumbani, na kila nikimuuliza anasema kwamba biashara ni ngumu mno. Mara akaenda na kurudi. Sasa anavyosema hivi nina wasiwasi kwa kweli. Amekuwa akisingizia kwamba wanamroga, sijui kuna mtu amechukua nyota yake. Kwa hiyo anahisi kwamba mimi nacheza na nyota. Yaani mimi nacheza na nyota yake au biashara yake. Nahisi itakuwa hivyo, maana si kawaida yake. Hawa kina Winnie, sijui Winnie wamekuja kuja tu hapa. Wamekujaje? Jamani, mbona haya maisha yangu au haya maisha kwangu yalishapotea? Nilikuwa naishi kwa amani, nilisema, lakini muda huo machozi yalikuwa yananidondoka. Sikutaka kurudi kule ambako tulikuwa tumetokea, maana nilishajua habari za uchawi huwa zinaendaga kichawi. Mwisho turogane pasi sababu za msingi. Sikutaka kuonekana tena mbaya ama kuifanya nyumba yangu iwake moto. Kumbe hasidi hana sababu, anaweza kukutafutia kosa ambalo hata hujalifanya ili mradi ukamilishe uhasidi wake. Ndicho alichokuwa anakitafuta Misra. Alikuwa akitafuta sababu ya kusambaratisha mimba ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu alishaelewa kwamba endapo mimi nikiwa na mtoto, kwa namna moja ama nyingine, mfumo wa mtegemea cha ndugu hufa maskini ungeanza kumkabiri. Asingeweza kupata mali ambazo mume wangu alikuwa akimiliki endapo tu mume wangu angekuwa na mtoto. Hivyo alikuwa akitafuta sababu ya kutoa mimba yangu kwa namna yoyote ile ili nibakie mgumba na mwisho nikose mali zote endapo mume wangu angefariki. Hakuwa tayari kuona na kuwa na mimba halafu napata mtoto. Hakuwa tayari kuniona namleta mtoto katika nyumba ile. Katika hili aliegemea zaidi upande wa uchawi kwa sababu alishajua kwamba mimi nimetokea huko. Huenda nilikuwa nafahamu vitu vingi kuhusu uchawi. Basi muda wa chakula cha usiku ulipofika, Misra hakuja katika meza ya chakula kama ilivyokuwa kawaida ya maisha yetu ya pale nyumbani. Hii iliendelea kuniumiza zaidi, na nilishazoea kuona tukiwa pamoja, tukiwa tunapata chakula cha usiku ama mchana au hata asubuhi. Ilibidi atumwe Lucy kwenda kumuita na kuongea naye. Mwambie kwamba sijisikii kula, alizungumza ikiwa kama sehemu ya jibu kwa Lucy au mjumbe aliyetumwa na mume wangu. Lucy alirudi akiwa amepoa. Alipotupa jibu, wote wawili tulikuwa tumechanganyikiwa, maana lilikuwa ni jibu ambalo hatukulizoea. Mume wangu alinyanyuka katika kiti na kwenda chumbani kwa Misra, akagonga mlango na kusema, "Dada, dada, kuna nini? Njoo ule. Kama wewe haupo tayari, mlete hata mtoto wangu." Mtoto wa nani? Endelea kula maisha yako. Mwanangu anaumwa. Kama naumwa, kwa nini tusimpeleke hospitali? Nimesema sitaki chakula. Inatosha. Hayo mengine sijui sijampeleka hospitali, mara kaenda sijui wapi na kurudi. Nitakuja mwenyewe kuwajibu muda si mrefu. Ila mwambie huyo mkeo, moto ambao anauchokoza ni mkubwa sana. Mimi sio Sofia. Sio kabisa, na asithubutu kunivaa, nitampoteza. Misra alizungumza kwa kufoka mno na kaka yake. Alionekana kuwa na hasira, maana sauti yake ilitawala nyumba nzima. Mume wangu alirudi katika meza ya chakula na kukaa kwenye kiti, lakini alionekana ni mtu ambaye amechanganyikiwa kuliko hata kawaida. Alikuwa na mawazo kutokana na kile ambacho ndugu yake amekizungumza dhidi yangu. Kuna nini ambacho Winnie na wenzake wamemwambia? Nikamuuliza mume wangu. Tunaweza kwenda kwa kina Winnie. Lini? Kesho. Nilitaka twende hospitali ili kutazama kama una ujauzito au la. Sasa sijajua tunaweza kupitia huko kwao ili tuwaulize vizuri. Sio mbaya kama tukienda kuwauliza, nilimjibu mume wangu. Wakati sisi tukifanya mazungumzo, Misra alitoka chumbani kwake akafika hadi kwenye ngazi za kushukia sebuleni, akatupa macho upande wa meza ya chakula na alionekana ni mtu ambaye alikuwa na hasira mno. Misra, ni maisha gani ambayo unataka tuishi ndugu yangu? Kama kuna jambo ambalo limetokea, si mbaya na tunaweza kukaa chini tukalizungumza na sio kununa na kumtaka mtu Aone kwamba mume wangu alitaka kuzungumza, lakini Misra alikuja juu kwa kusema, mwanangu yuko ndani anaumwa tangu asubuhi, kisa tu ulimpa andazi lenye sumu. Unataka mtoto afe? Ah, nani? Mimi nimpe mwanao sumu? Niliuliza huku nikishikwa na kigugumizi kisichokuwa cha kawaida. Taratibu kijasho nacho hakikuacha kunitoka. Nyoko ni nyoko, tutadhani nazungumza na nani? Cheza na yote ila sio hii damu yangu ambayo nimezaa. Sijui kama unanisikia vizuri. Misra ndugu yangu, mbona umekuja kuwa mtu wa design hii lakini? Na we kaka, nisikilize vizuri. Kama ninyi wote mpango wenu ni kumuua mwanangu ili mzidi kuwa matajiri, basi hapa mmedoda. Subirini mtakuja kufurahi na show. Simelianzisha, basi asikimbie mtu hapa. Misra alisema na kutaka kuondoka. Mume wangu akapaza sauti ya kiume akiwa kama mwanaume. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimtazama Misra kusimama. Naye alifanya hivyo kwa kusimama, kisha akatutazama kwa nyodo. Mnasemaje? Naomba tuzungumze, nilisema. Siwezi kuzungumza na mtu ambaye anataka kumtoa kafara mwanangu ili azidi kuwa tajiri. Sasa huyo mtoto akifa Zamda, basi jichimbie kaburi lako mwenyewe. Narudia tena, jichimbie kaburi lako mwenyewe. Nimemaliza, alisema Misra, kisha aliondoka na kuingia zake ndani kwa mara ya pili. Msikilizaji, siku hii ilikuwa ni miongoni mwa siku ambazo zilinipa msongo wa mawazo kuliko hata siku ambazo zilipita. Muda wote sikuacha kuwaza kuhusu kile ambacho nilikuwa nimekisikia kutoka kwa Misra, ikiwa kama sehemu ya mashtaka ya kwamba mimi ni mchawi na inataka kumtoa mtoto wake kafara. Chakula kikawa kichungu kwangu, hata radha yake sikuiona. Kila nilivyokuwa nikijaribu kula, bado kauli ya maneno ya wifi yangu yaliendelea kuishi katika kichwa changu. Furaha ikapotea, tabasamu liliyeyuka, nikawa ni mtu ambaye nadondosha machozi muda wote. Mume wangu, kwa nini nimeingia katika hii hatia? Kwa nini nashutumiwa vitu kama hivi ambavyo sijawahi kuvifikiria katika maisha yangu? Kwa nini lakini? Nilisema huku machozi yakinidondoka. Sijui hata tatizo limeanzia wapi. Ina maana mimi ni mchawi kweli mume wangu? Kweli mimi ni mchawi baba? Zamda, wewe ni mke wangu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anakufahamu vizuri kunizidi mimi. Nipe muda halafu tulale ili tutakapoamka basi tujue nini cha kufanya. Tunalalaje wakati tumeambiwa kwamba mtoto anaumwa? Anaumwa na anatakiwa kwenda hospitali. Ni bora tupambane kuhusu mtoto kwanza, haya mengine mimi nita hata sijui nisemaje mume wangu. Akili, ubongo na mdomo wangu vilitengana kwa muda. Kila nikijaribu kuzalisha na kutamka maneno mazuri ambayo yangeendana na hali ya pale, nilikosa zaidi ya kudondosha machozi. Nililia kiasi kwamba hadi mwili wangu haukuwa na nguvu. Macho yalikuwa mekundu mno, kichwa nacho kikawa kinauma kila sekunde. Sikuacha kusisimka. Wakati mgumu katika maisha yangu ulirudi tena. Zile nyakati ambazo nilikosa zitamani zilirudi kama mwanzo. Zilikuja kuniambia kwamba dunia ni uwanja kutatua matatizo na sio vinginevyo. Nikatoka katika meza chakula hadi nje ambako huko niliangua kilio cha kufa mtu. Sikutaka mtu mwingine ashuhudie jinsi ambavyo nilikuwa nadondosha machozi. Sikutaka kuonekana ni mdhaifu mbele ya tuhuma ambayo ilikuwa imenikumba. Hivyo nilienda katika kibanda cha John ambako nililia mno, lakini ilikuwa ni kilio cha kwikwi ambacho kilinizidishia maumivu, maana sikulia kwa kujiachia sana. Basi baada ya kulia ndipo nilipata wazo la kwenda kumchukua mtoto kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Ingawaje ilikuwa ni usiku, ila nilijiambiza kwamba kwa namna yoyote ile Shiomara anatakiwa kwenda hospitali. Nilirudi tena ndani ambako nilikutana na mume wangu aliyekuwa amesimama sebuleni akiwa amechanganyikiwa mno. Jasho liliendelea kumchuruzika kuku macho akiwa ameyatumbua haswa. Kwa nini ulifunga mlango? Alisema kwa kufoka. Nikafahamu kwamba aliyekuwa mbele yangu hakuwa mwanaume wangu ambaye nilimwacha hata kabla kuondoka na kwenda nje. Naomba tumchukue mtoto, nilisema kwa sauti iliyojaa kitetemeshi.
maana bado nilikuwa naumia ndani ya moyo wangu. Halafu aende hospitali kupatiwa matibabu usiku huu, kwa kuwa anaumwa hakuna haja kusubiri. Nilimwambia mume wangu kwa mkazo katika kila neno, kisha nilimpita na kuelekea chumbani kwa Misra ambako niligonga mlango kwa zaidi ya mara tatu, ila kimya kikafuatia. Si kwamba hakukuwa na mtu ambaye angesikia sauti yangu ama sauti ya mlango kugongwa. Hakuwa nasikia, bali alikuwa nasikia ile jeuri tu iliko mbele yake. Alifanya hivi kwa makusudi kabisa. Fungua mlango, nimesema. Nilizungumza kwa kufoka kuliko hata mwanzo, huku nikigonga ule mlango kwa jazba sana. Kimya kikanisabahi, hasira za kutaka kuvunja zikanipata. Nilirudi nyuma ili kuelekea store, lakini hatua tatu zilinifanya nisimame, maana mlango ulifunguliwa na Misra alikuwa amembeba mtoto mgongoni. Unasemaje? Aliuliza kwa hasira. Namuomba huyo mtoto. Halafu namuomba tu. Unamwomba ni nani kwako? Si umesema kwamba anaumwa? Kwa hiyo nataka nimpeleke hospitali. Unataka kumpeleka hospitali au kwenda kummalizia kumuua kabisa? Lilikuwa ni swali ambalo lilinipa hasira kuliko kawaida. Nikamtazama Misra ambaye alikuwa akinitazama kwa nyodo. Misra, kama inawezekana mpatie huyo mtoto ili tumpeleke hospitali na tuongozane naye basi, alisema mume wangu huku akisogea eneo hilo. Ina maana huko hospitali sipajui mimi au? Au ninyi ndo mnapajua sana hospitali kuliko mimi, si ndio? Ah, sina maana hiyo. Kaka, mimi sio mjinga, sio kama mnanielewa vizuri. Sio mjinga mimi. Kama nimekaa na mke wako ili mpate utajiri kisa mwanangu, basi hapa mmedunda. Mwanangu nimetoka naye nje kwa ajili ya kumpeleka kwa mganga na sio hospitali huko mnakosema. Naenda naye kwa mganga, unanielewa vizuri? Misra, kwa mganga hakusaidii kitu chochote. Unataka kwenda kufanyaje kwa mganga wakati mtoto ana bima, ana kila kitu cha kutibiwa? Nimeshasema kwamba mwanangu nampeleka kwa mganga. Naombeni. Hata kumaliza kuzungumza, nilimpokonya mtoto kisha nilimchukua na kumbeba mgongoni. Kilichokuwa kimefuata si kukimbia naye kutoka nje, huku lengo likiwa ni kwenda hospitali na sio kwa mganga kama ambavyo yeye alikuwa akitaka. Wakati mimi nakimbia nyuma, Misra alikuwa ananifuata huku akisema anataka mtoto wake ili ampeleke kwa mganga, ila kwa hili sikuwa tayari hata chembe. Nilipofika katika gari nilimweka mtoto, na wakati nikijiandaa kuwasha tayari Misra alikuwa amefika katika eneo lile na kuchomoa funguo. Akanitazama na kusema, hii damu sio yenu, tafadhali naombeni mtoto wangu. Dada, kuwa na akili basi, kuwa na akili Misra. Halafu kama unamtafutia mtu sababu, sio kwa namna hii, sio kabisa. Kama mtoto anaumwa, kwa nini asiende hospitali? Akifaje? Unajua amemrogea wapi huyu? Unajua mchawi huyu ametokea wapi? Koma Shaibu, tena ukome kaka. Acha hayo mawazo ndugu yangu, naomba tumpeleke mtoto hospitali, alisema mume wangu kwa sauti ya upole. Unajua sikuwa najua kwa nini Misra hataki mtoto apeleke hospitali. Sikuwa nafahamu ni lipi au ni ipi sababu ya msingi ambayo inampelekea hadi atake kumpeleka mtoto kwa mganga. Si mnataka kumpeleka huko, si ndio? Misra aliuliza kwa hasira. Ndio, mume wangu alitikia. Nendeni, ila kitakachojiri naomba msinishirikishe, nami nitamtaka mwanangu kwa namna yoyote ile, iwe kwa mikono yangu au mikono ya mahakama ama uchawi, kila mmoja atalipa, hasa wewe, Misra alisema, kisha alipitisha mkono katika mlango wa gari na kushika eneo la tumbo langu. Alifinya kidogo. Ah, unafanya nini wifi? Nililalamika huku nikihisi maumivu. Kama kuna kitu ambacho unakisema au kidhani, tafadhali tuambie mapema. Mume wangu alizungumza na kufanya Misra asijibu swali langu la kwa nini ameamua kunifanyia vile tumboni. Mwanangu karogwa, naombeni mnipe mwenyewe, najua wapi nitampeleka. Najua wapi nampeleka mimi, Misra alisema. Basi msikilizaji, kutokana na mikwara na ubishi wa kile kitendo cha kunishika tumbo, basi sikuona kama napaswa kuendelea kubishana naye. Niliamua kujivua Mzigo wa lawama, maana yule ndio alikuwa ni mama yake, alafu mimi nilikuwa ni mtu baki tu ambaye kama ningeachika pale maisha yangu yangerudi kama mwanzo. Nikamtazama Misra kuanzia juu hadi chini kabla ya kurudisha macho yangu kwa mume wangu na kusema, nimekubali kukuachia mtoto wako, nenda naye huko ambako wewe unahisi kwamba ni sahihi. Ilikuwa ni kauli ya kishujaa kuwahi kuitoa katika maisha yangu, ingawa sikuona kama ilikuwa ni kauli sahihi, lakini kwa siku ile ilinisaidia haswa. Poa, Misra alisema, kisha alitaka nishuke katika gari, nami nilifanya hivyo. Aliingia katika gari akawasha na kuondoka katika eneo lile, asijulikani wapi ambako alikuwa anakwenda. Msikilizaji, kumbuka hii ni episode ya 5 msimu wa pili, Wifi Mwenye Roho Mbaya, au simulizi inayoitwa Sitaki Nikuue. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Najua umenidai sana Zena Athuman. Nashukuru sana kwa support yako, nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia simulizi hizi na watu wengine baki ambao mnaendelea kuwa nyuma yangu kwa kufuatilia simulizi mbalimbali. Kumbuka hii ni episode ya 5 na upo msimu mzuri kabisa ambao unaitwa Thamani ya Mapenzi. Endelea kuwa nami kupitia simulizi za sauti Emotion Walls, au unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Tukutane katika episode ya 6 tuje tufahamu kwamba mara baada ya Misra kumchukua mtoto wake na kuondosha gari pale kwa nguvu, huku akionyesha kejeli na maneno ya karaha kwa kaka yake pamoja na wifi yake, kitu gani ambacho kitatokea? Ili hali yeye katika madai yake anadai ya kwamba mtoto amenyweshwa sumu kwa makusudi kabisa kwa lengo la Zamda na mume wake kuboresha utajiri. Je, haya ni ya kweli? Lakini katika upande mwingine wa shilingi ni kwamba Misra ana roho ya ubaguzi, anahitaji kumiliki zile mali kwa kuhisi kwamba kaka yake endapo atapata mtoto basi yeye hatakuwa na nafasi katika kurithi ule utajiri. Tufahamu hatma ya hii simulizi, Wifi Mwenye Roho Mbaya. Karibu na endelea kuwa nami.